Little bit more. Let's get it. Yeah.
Poa kabisa. Oh no. Ah, fresh. Kama kawa.
Bali mimi monster, they underrate me. In my city, yo, wananiita mandingo. Navo dribble buzzy flows.
Leo ni pesa sababu sina hela. Oya vipi mwanangu wewe?
Wewe mwanangu, kuna mtu mpita?
Kaenda huku. Mimi ndio naujua pita hivi.
Wewe.
Wewe umeibiwa simu na wewe? Yule fala na mimi amenikwakulia simu sijui kapita wapi.
Yaani siku na simu yangu sasa hivi mwanangu.
Alafu anakimbia kama mbwa. Nimemkimbiza. Toka kuibia una masaa mangapi? Oya, tusimwache mbali. Mmoja apite hivi, mwingine apite hivi, mwingine anyoshe hapa kwenye hicho choro hiki.
Yaani hatakiwi kuachwa kabisa.
Yaani hapa tukimwache huyu jamaa atazoea. Sasa
Sikia mwanangu, mimi kuniingilia kwenye mishe zangu mimi sitaki mwanangu, umeona?
we mbwa ni
Sikia, mimi sije nikakujazia watu hapa nikakujazia mbu. Mimi ukaniona kama mimi nakukosea mwanangu, mdogo wangu, sawa? Mdogo wangu sikia mwanangu, mimi sio kwamba nakuogopa wala nini. Sikia mwanangu, sawa? Mimi ambapo na wewe sitaki, au sio? Mimi na wewe, mimi mwanangu nishawahi kalisha matembo kibao mwanangu, au unaletea mambo yako akisenge senge mimi hapo mwanangu, mimi sitaki kesi na wewe, sitaki kesi na wewe. Shika simu yako mwanangu, afu utambaa mwanangu, au sio? Mimi sitaki ujinga kwamba
Wewe mwanangu vipi?
vijana huyo. Fuata chako.
wewe tu mwanangu. Ndio sio.
Wewe nitoe simu wewe na vitu vya muhimu sana.
Sio mwanangu. Katika vitu Mungu mimi kanipangia mwanangu kwa haya maisha mwanangu, hiyo kazi yangu sawa mwanangu, hicho mimi kama ni kipaji sawa mwanangu, nimepata riziki ya kwanza mwanangu, umeingilia riziki ya pili mwanangu unaingia.
Wewe usiniletee kama kipaji chako, wewe sio kipaji cha wizi sawa?
Sikia basi mwanangu, mimi sio kwamba nakuogopa mwanangu, sawa mwanangu, mimi sio kwamba nimesema sikupi mzigo, mimi mzigo nakupa, sio bro?
Oa mimi nakwambia mimi sikuogopi mwanangu, nitakulalua sasa hivi. Oa mwanangu. Lalua sasa hivi, nitoe mzigo.
Tusifike mbali bro, shika mzigo wako hapa, si ndivyo bro?
Oa nitoe mzigo.
Sikia sasa, mimi nishakupa mzigo, nini unafuata kwangu sasa? Watu wengine laana.
That shit.
Bro, samahani, naomba kidogo nisaidie kitu kimoja. Sasa bro, mimi hapa bro na huo mzigo sawa? Kuna huo mzigo mimi naupiga bei au si? Hela ndogo tu mwanangu. Muona hii phone hii mwanangu, hii hapo icheki mwenyewe.
Ndio shilingi ngapi unaniuzia?
Hapo bro, mimi ukinisaidia ka 7,000 tu leo eh? Mambo naenda.
Mwanangu simu yenyewe mfuniko huu unafunguka wenyewe mwanangu hivi unaona?
Ah bro, acha dharau mwanangu.
7,000 hamna mwanangu.
Ah brother.
Yaani simu hivi mwanangu 7,000 hii mfuniko wenyewe unafunguka hivi?
Kwa bro nataka shilingi ngapi simu?
Ya, wewe mwanangu simu hizi za saizi ukienda kwenye bonanza kule unapewa kwa shilingi ngapi? Hapa mtu 4,000 3,000 anakuachia hapa.
Ah, kweli ama kweli bwana, sikia bro.
Ya, hii simu hapana, hii simu hapana ndugu yangu.
Yaani simu WhatsApp unaingia.
Ukitaka uingie wapi unaingia.
WhatsApp hizi simu mimi nishatumia sana ndugu yangu.
Sasa blaza, kwa hiyo wewe simu
Nina simu nyumbani kule imenifia kama ya hivi.
Kwa hiyo simu wewe yako imekufa afu utaki kununua simu 7,000.
Yaani mara 100 bora ingekuwa Tecno mwanangu ungenishawishi.
Kweli
Mwanangu hapa hii unishawishi jamangu.
Kwa hiyo blaza unarudisha mchongo hamna.
Mwanangu hizi simu hamna kitu hizi.
Kwa hiyo dili limenuka.
Simu na simu nyumbani.
Ah, poa mwanangu, haina mbaya mwanangu.
Poa poa.
Tumba anayumba.
Nakwaje mwanangu? Kama kawaida.
Kama kawaida simu yangu huonekani siku hizi.
Mwanangu nipo hapo mwanangu.
Unafanyia wapi mwanangu? Yaani huonekani kabisa yani.
Nipo. Oya. Haujakutana na dogo moja hivi mfupi mfupi hivi amevaa ka singlet fulani hivi ka kijani hivi?
Hamna.
Na mzula fulani hivi wa njano njano hivi. Haujakutana naye huko?
Yupoje kwanza?
Amevaa kinjunga fulani hivi. Maana yule dogo amenikwapulia simu ya nani hiyo simu ni nyekundu nyekundu hivi amenikwapulia simu njiani huko pia kutoka hivi nani huko.
Ah, dogo moja hivi yupo kiuniuni fulani hivi
yani dogo fulani hivi yani haeleweki eleweki hivi.
Yule dogo nimekutana naye mitaa fulani hivi nyuma nyuma kule hivi. Nimekutana naye nataka niuzie simu sasa, mimi nikaangalia So muda nimekutana naye dogo nyuma kule hivi.
kabisa. Saizi hivi, saizi hivi. Oya. Ngoja basi tusipoteze muda mwanangu. Tutasomana mwanangu.
Haina noma mzee baba, swa.
Ah mwanangu poa poa. Pambana na maisha ya kitaa.
Wow, nini aje?
Ah, fresh nakuaje mwanangu?
Ah, good mwanangu.
Kitambo sana mwanangu, ulizamia shule nini?
Ah, kubabake maisha yamenipiga kinyama, maisha ya shule, maisha ya kitaa bado yani da. Kubabake nachukia kwa nini nilipoteza muda shule yani. Ah, kubabake.
Na wanavyosema sasa. Eti someni ili baadaye uishi kifalme. Kifalme wapi? Watu tumesoma tumefika 5 6 tumeenda chuo huko, lakini maisha ya kitando yale yale yani.
Ah, kubabake ni uchokolatu yani.
Watu kama sisi tunasoma mabango, magazeti, hakuna kitu.
Ah, babu zingua amesoma mabango.
Ya pale
hivi na hiyo ni elimu au?
Mabango ya Voda au?
Ya Tigo.
Ah, kubabake unazingua. Ila afadhali Anko Magu, kipindi kwa Anko Magu yani.
Hivi Samia na yeye amekaza siku hizi.
Ah, yeye anasema tumvumilie, si unajua ndo Mm.
mama yetu.
Mama yetu kumbe. Ila sema mama yetu atalegeza tu.
Ah, mwana kichaa yule anakuja sasa.
Sijui ana.
Ah, kubabake wengine wanapita na maisha ndo hawa sasa.
Ah bwana.
Oya.
Yeah, na ninge
Good eh? Salama taifa yani.
Hakika.
Na mimi naletea mchongo Tulia basi babu.
Mbona mabeto babu?
Acheni wenge chap chap.
Maisha. Ila sio mbaya mwanangu, tunaona umetoka kuwinda.
Eh, mwanangu sasa sikizeni. Unajua maisha hapa town mwanangu saizi hela ngumu uongo. Eh, mwanangu. Hela ngumu mwanangu. Sasa mwanangu
Ah, kubabake mbona anaonekana mzigo mbovu.
Nipe 5,000 tu hiyo mwanangu, mzigo mbovu wapi mwanangu? Mmeanza
Acha wewe, acha wewe. Nilinunua buku jelo hii.
Ah, mwanangu wewe hawashikia. Shika. Wewe dogo vipi na wewe dogo? Dogo mambo hayo ndio hapo mjini.
Buku jelo. Sikia sasa, sikia. Nakupa buku.
Ah, tulia wewe, ngoja tuangalie blaza upepo. Upepo unasemaje huko?
Ah, unazingua
Ah, shwari. Ah. Mimi blaza, mimi kwangu hakika usalama wa taifa, sio kwamba mimi nimesema. Ah, hii hapa bwana blaza. Ah, wewe chukua tu blaza hiyo simu yako, mimi maana sielewi. Mimi blaza wewe wasemaje
Wewe Wewe fala.
Tulieni basi. Sikilizeni basi.
Yaani sikia dogo, maisha magumu, maisha magumu bado bado.
Yaani maisha magumu.
Yaani maisha magumu bado tulia.
Blaza, kwani vipi?
Aku babake.
Kwani shida nini blaza?
Mwanangu tumemwacheje kubabake? Yaani jamaa anazingua kuna deki. Yaani ndio maana mtaani akipita.
Alafu ana bahati sana yani. Leo hii ni yani.
Babake
Hatumgundua, alafu alikuwa mwizi hadi wa kuku.
Alafu mwanangu sikumuona vizuri kwa babake, yani utakuwa tukate kate kwa babake, kwani tumemwacha?
Tungeua leo
Alafu na panga lake ameliacha.
Ah, kwa babake anasema la kwangu wazee.
Tunauza hilo.
Ai.
Tunauza.
Naweza likawa la uwizi afu tukauza afu tukakamatwa tena kama tulivyomkamata yeye kanibia simu afu na sisi tukauza hapa tukakamatwa tena hivyo hivyo. Unaonaje hilo panga tukaliweka tu ndani afu baada ya mwaka mmoja afu tukaliuza.
Kinasema fresh Tupeleke kwa mwenyekiti wa kitongoji, lazima na mwenyekiti.
Haiwezekani, la kwangu hili.
Hamna, tupeleke kwa mwenyekiti wa kitongoji.
La kwangu hili wewe.
Tupeleke tu kwa mwenyekiti au sio?
Ah, tupeleke kwa mwenyekiti wa kitongoji babake.
Eh, mwanangu.
Peleka dansi juu, hey, ni shida. Zigo huo. Jomba anacheza kubwa.
Cheki ngoma hizo mzee mzima. Chini kwa chini mzee mzima. Peleka mashine mzee wapi? Yola mzee, udogo vipi bana?
Kwa nini haukufi? Eh? Why are you not going? Kwa nini haukufi? Eh? Mara mingi umeuawa.
Kumbuka kifo cha babake na mamake, ametokwa na wazimu.